Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninayo maswali yanayonisumbua ila sijaipata majibu. Lakini kila mlokole ninayemuuliza anaona kana kwamba naingilia maisha yake, anaona kana kwamba mimi sijui ninachokizungumza, anaona kana kwamba ni yeye namsema vibaya wakati hata si yeye. Amen. Leo ninayo maswali ambayo hunisumbua sana. Maswali yenyewe ni haya na yote yanayowaendea walokole ama watu mliomo makanisani ama mliokoka ama wachungaji ama watumishi wowote. Swali langu ni hili. Je, Mungu hufurahia mateso yetu kwa kisingizio cha kumpendeza ama kumfurahisha? Je, Mungu hufurahia tunapojitesa kimakusudi kwa kusudia ama tunapowatesa wenzetu kwa kisingizio cha kumpendeza Mungu? Pointi yangu ni hii. Je, Mungu hufurahia tukopekope madeni ili tumfurahishe? Mungu hufurahia tukope pesa. Amen. Tukope pesa ambazo tutaziita kwamba ni sadaka ama mchango ama mafungu ili tumfurahishe Mungu. Mungu hufurahia hiyo? Mungu hufurahia maisha ya aina hiyo? Mungu hufurahia tuwakope wenzetu bidhaa za namna yoyote na tusiwalipe, tusumbuane kuwalipa, tuharibu biashara zao, tuwaingize katika matatizo, tuwafilisi wenzetu ili twende tumtolee Mungu makanisani? Mungu hufurahia hayo? Kwa sababu kuna tabia nimeiona katika walokole. Kuna tabia nimeiona katika Wakristo ambayo haifurahishi kabisa, haifurahishi kabisa. Amen. Tabia ambayo watu wamekuwa na mazoea ya kukopa kopa tu. Mtu anakopa tu, anakopa kopa tu. Ana wa kukopa pesa, anakopa pesa, kukopa bidhaa, anakopa bidhaa. Kisha anaenda kutoa kanisani, anasema anaenda kumtolea Mungu. Amen. Mungu alitaka hivyo? Mungu hufurahia vya mikopo? Wakati imeandikwa katika Kumbukumbu ya kwamba utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na mjini. Wewe utakopa, lakini wewe utawakopesha, lakini hautakopa. Amen. Sasa najiuliza, watu tulio na Mungu sana, tunaojua wokovu sana, kwa nini ni lazima tukope? Kwa nini ni lazima tujiingize kwenye madeni? Afadhali hata ukope unachoenda kutumia wewe, ila si unachopeleka kanisani. Amen. Hii tabia imesambaa sana kwenye walokole. Mtu anakopa sadaka. Kuna kitu kimekuja kinaitwa fuliza. Mtu anafuliza sadaka. Amen. Hasa sijui kama Airtel pia wana hiyo huduma, sijui, ila Safaricom sana sana. Mtu anafuliza, anaenda kutoa sadaka. Kisha cha ajabu hataki kulipa. Anaivunja line, anaivunja ile sim card, anatupa, ananunua nyingine. Je, Mungu huchukua vya wizi? Mungu hupendelea vya wizi?
Na Mungu hupendelea vya dhuluma. Umkope mwenzako kisha umhepe, ubadilishe hata njia ili usionekane na yeye, kisha upeleke kanisani ulivyomkopa. Wapendwa, tunapoelekea kwa kile tunachokiita kanisa, si kanisa, si kanisa, ni magenge, ni magenge ya waporaji, ni magenge ya wahuni ndiyo yamejificha makanisani. Haijalishi unajiita nani, haijalishi unajiita nani, unafanya nini kilicho sahihi. Hata hivyo, Mungu mwenyewe hafurahii madeni. Amen. Mungu mwenyewe hafurahii madeni. Pale katika Biblia tungeandikiwa ya kwamba tungekopakopa sana. Mungu angesema ya kwamba kopa uniletee, kopa uje unitolee. Amen. Ila hakuna mahali tumeagiziwa twende tukope ndio tutoe kanisani, hapana. Sasa cha ajabu zaidi ni kwamba wengine sijui ni kukosa ufahamu, sielewi, ila mkielimishwa mnasema mnasemwa vibaya. Kuna watu wanasema ya kwamba lazima uwe na deni, kisha wanasema ya kwamba usipokuwa na deni wewe si mwanadamu kamili. Na wengine mna visingizio, mnasema hata rais ana madeni anadaiwa, hata serikali ina madeni anadaiwa, hata mtu fulani ana madeni anadaiwa. Hujaokoka wewe, hujaokoka. Mtu uliyeokoka hustahili kujilinganisha na ulimwengu, hustahili kujilinganisha na ulimwengu. Yaani wanachofanya walimwengu na wewe lazima uwemo. Hapana, huo sio wokovu. Amen. Hapa sasa ndo mnaibuka na haya mawazo ya ajabu, kisha mnaanza kukopakopa hovyo. Wengine hata mna pesa, mnaweza nunua chochote mnachohitaji, ila ni kwa vile mnataka kuonekana. Sasa kinachonishangaza ni kwamba Jumapili mtu anaenda kanisani, Jumapili mtu anaenda kanisani kisha anapitia dukani, ana ulazima wa kuweka deni pale wakati anaenda kanisani. Na cha kushangaza zaidi, amebeba sadaka, amebeba mafungu, amebeba michango, ila mtu anapitia dukani anakopa, anakopa. Mtu anakopa kitambaa tu cha kufuta uso, anakopa. Anakuambia atakulipa akitoka ibada, wakati uwezo wa kununua anao, amebeba pesa mkononi, mfukoni anazo. Wengine wanazo mkononi, anakuambia hii ni ibada, siwezi nunulia kitu, hii ni sadaka. Unaona ukichaa ulivyotuingia watu tunaojiita tumeokoka. Mtu anapitia dukani anakopa kitambaa tu, ilhali anazo pesa. Ndugu zangu, acha ni kuwashauri, hata kama mtasema akili yangu ni mbovu, ni sawa, hayo nimeyazoea, ila mtu yeyote unapoenda kanisani, iwe Jumapili, iwe lini, siku yote ya ibada, amen, haustahili kukopa. Tumia hizo pesa ulizo nazo, amen. Tumia hizo pesa ulizo nazo, nunua ulichokihitaji, na ile kile kitakachosalia nenda ukatoe. Usiwe na ulazima wa kwenda kutoa nyingi wakati unamuumiza mtu huku. Amen. Huo ni udhalimu hiyo ni dhuluma ama udhalimu wa kawaida tu ambao Mungu hafurahii hata kidogo. Amen. Na mnaokopa kisha hamtaki kulipa, Mungu hajaifurahia mambo kama hayo.
Umekopa mwenzako, kisha kulipa, ukidaiwa hutaki kulipa. Maisha gani hayo? Mungu yupi huyo? Basi kama ni Mungu ni mhuni sana huyo. Umebeba mhuni sana huyo Mungu huyo. Amen. Yaani umekopa mwenzako kwa amani, umeenda kwa mwenzako unamlilia matatizo. Kweli kakuazima chochote ulichokitaka. Kisha unapodaiwa hutaki kulipa. Yaani anayekudai mpaka atoe sababu mwafaka ya kwa nini anakudai hela zake ndiposa umlipe. Mpaka mtu aanze kujieleza ya kwamba nina tatizo fulani, nimelemewa mahali fulani. Ndio sasa unamhurumia tena, unamwambia kama haingekuwa hilo tatizo hilo, kwa kweli hizo pesa hungepata sasa. Ndio unamhurumia tena, unamlipa tu kipande, unamlipa tu nusu. Hey. Watu wa Mungu, huo sio ulokole. Watu wa Mungu, huo ni ukichaa. Watu wa Mungu, hayo sio maisha aliyotaka tuishi Mungu. Ikiwa una ulazima wa kukopa, usikope unapoenda kanisani. Na sadaka si pesa tu unazobeba kanisani, ilhali we mwenyewe unapitia hali mbaya. Nashangaa mtu anatoka nyumbani, anakuambia hana, anakuambia hana hata nauli ya kwenda kanisani. Amen. Hana hata nauli ya kumtoa kanisani kumregesha nyumbani. My friend, sadaka inaanzia kwenye hizo zote, kwenye hizo zote. Ikiwa unapokoenda ni mbali, huwezi tenda kwa mguu. Amen. Hakikisha hata nauli yako nayo iko ndani ya sadaka, kwa sababu ushajitoa, ushajitoa, ushajitoa kwa moyo wote ufike kanisani. Amen. Sasa hakikisha unayo nauli ya kutosha ya kukupeleka kanisani na kukuregesha. Unayo nauli ya kutosha. Ukiweza enda kwa mguu, nenda na urudi kwa mguu na usinung'unike. Na washangaa sana wengine mnajitoa, mnasema mnaenda kwa mguu, mmebeba mafungu, mmebeba michango, kisha mnanung'unika ya kwamba mmechoka, mmechoka, mmetembea, mmechoka. Nani kakulazimisha? Hizo pesa ungetoa michango kanisani, umebeba hizo, ungetumia kama nauli, nayo ni njia ya sadaka pia. Amen. Ni wasihi walokole, tuache ukandamizaji, tuache kukandamiza wenzetu ama kujitesa tukidhania kwamba tunampendeza Mungu. Amen. Mungu naye hapendi tuteseke. Mungu hapendi dhuluma. Mungu hapendi dhuluma. Mungu hapendi madeni ya hovyo hovyo, hapendi. Ama niseme tu ya kwamba Mungu hapendi walokole tukope kope. Mungu hapendi madeni kwa ujumla, Mungu hapendi. Afadhali mnaowaita wa mataifa. Amen. Mungu ni hekima, Mungu ni maarifa. Mungu atusaidie sana, tuache hii tabia. Tumeumiza wenzetu sana. Wengine baada ya kukopa tumebadilisha njia, wengine tumegura maeneo tunayoyaishi. Hata wale waliokodi, wengine wamekodi nyumba za wenzao, wengine wamekaa miezi kadha hawajalipa hata kodi ya nyumba. Kisha mtu anatoroka usiku, anakwepa, anaenda zao. Kisha unajitanisha na Yesu, unaomba sana, unaabudu sana, machozi yanatoka sana, yanabubujika, unanena kwa lugha sana, unaota ndoto, unaona maono sana, unakaba wachawi sana. Hapana, hapana, huyo ni Mungu muhuni, huyo ni Mungu muhuni. Mungu sio huyo. Mungu ni wema unaomtendea mwenzako.
Mungu ni ile dhuluma unayokatisha kwa wenzako, ile dhuluma unayokatisha. Mungu ni lile suluhisho unalotoa kwa maisha yako na kwa maisha ya wenzako. Amen. Mungu ni amani yako na ya wenzako. Kwa ujumla, Mungu ni wema. Usilotaka kutendewa, usimtendee na mwenzako. Mungu atusaidie sana walokole, Mungu atusaidie sana, hasa wa kizazi hiki. Mungu atusaidie sana. Usijifariji na suti, usijifariji na gauni, usijifariji na sketi ndefu, usijifariji. Usijifariji na upole wa unafiki, kusijui kuona maono, kuota ndoto, usijifariji na hivyo. Wema unaowatendea wenzako ndiye Mungu. Amen. Jivunie hayo, jivunie wema. Jivunie usahihi wa unachokifanya na kukisema. Jivunie hayo. Hapo Mungu anatukuzwa. Amen. Mungu aturehemu sana. Mungu atusaidie sana, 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 ili turudi katika njia zake na tuwe alivyotaka tuwe. Amen.